Bana, ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, na nadhani leo tuko na moja kati ya zile exclusive interview, ni interview kabambe sana hapa kambini, na tumekutana na moja kati ya wasanii pendwa ambao majina yao yanazidi kuhiti na yanaenda viral sana, magoma yao yanavuma kitaa na international kabisa, mpaka nchi za mbali huko na bara za Ulaya, Marekani, wote wanamfuatilia. Si mwingine ni Dogo Alfa. Bila shaka ni maarufu sana kwa jina la
Dogo Alfa Manyasa vano vanavunjiyakawa ini Yesu ava achana.
Asante sana. Bana Alfa, mambo vipi?
Poa.
Wewe unyama sana.
Yeah.
Bana, mimi niseme kwamba nimeshukuru sana kukutana na wewe kwenye miabara yetu ya TWM, na nadhani tutakuwa na mawili matatu manne au matano na kuendelea ya kudiskasi au kuzungumza na wewe ili mashabiki zetu wajue kile ambacho unakifanya na unachokipika ili kuwaandalia wale ni kipi zaidi. Bana, nikianza kwenye ngoma yako ile ya Bana Mwiya, sijui kama Bana Mwiya umepiga na Emoda ile, ulifikiriaje mpaka ufanye ile kazi pale?
Ile kazi si unajua kila kitu ni kufikiria kwanza. Unawaza nifanye hiki kitaenda au hakitaenda ya. Na ile ngoma sikupiga na Emoda.
Okay.
Wengi wanaongea hivyo. Yule tu ile ngoma ya Bana Mwiya nilipiga na Nelo Pani Mafaila ya.
Sio Emoda.
Hamna.
Okay. Mimi binafsi nilikuwa nafikiri ni Emoda, na sio tu mimi, hata mashabiki pale walikuwa nadhani ni hivyo, maana hata kitaani imevuma ni hivyo. Na unaweza kutuambia ile lugha ambayo umeimba ni lugha gani? Maana mimi mwenyewe naisikia na naimbaga sana, nasema sielewi ni lugha gani.
Ya, ile lugha ni lugha ya Kiluba za Kibantu huko. Ya watu wa mbalimbali huko.
Okay.
Ya.
Asante sana, na mpaka uje ukutane na Yellow Panty au niulize tu swali hili hapa, kati yako wewe na Yellow Panty, ile ngoma aliyemshirikisha mwenzake alikuwa ni nani katika mawazo ya kufanya tufanye muziki bana na idea yangu hivi na hivi, aliyetoa idea ya kumshirikisha mwingine alikuwa ni nani?
Aliyetoa idea, yani tuseme ngoma ni ya kwangu na aliyetoa idea alikuwa gani? Mimi, tufanye kazi bro. Yeah. Dogo akasema poa tufanye. Tukaenda kufanya ngoma. Yeah.
Na jina lako ambalo limevuma kitaani sana ni Yesu wa wanawake. Bana, hilo jina wewe ulilitoa binafsi na ukaanza kujiita hivyo, au ni wanawake wenyewe ndo walikuwa au ndo walianza kukuita hivyo mpaka jina likaiti?
Hamna, mimi mwenyewe ndo nilijipanga hivyo, maana si unajua wanawake tena wenyewe. Ya, ikabidi mimi sasa nijipange ini Yesu hapa achana. Ya.
Basi sio mbaya. Bana, hivi nikuulize tu swali moja la kizushi. Kazi yako ya mziki ulianza ukiwa na umri wa miaka mingapi, au kuanza kupata idea za kusema kwamba naweza nikawa na mimi msanii ilikuwa ni miaka mingapi ulikuwa nayo?
Hamna, kwanza ni mwaka huu tu hapa bro. Ya, mwaka huu hapa. Ya.
Tukiachana na mziki, ni kazi gani ambayo unaifanya tofauti?
Nafanya uganga wa jadi.
Uganga wa jadi. Na kazi hiyo unaipatia hela au ni bado umeanza hujabobea zaidi?
Nishabobea maana kazi naipiga tu.
Unaweza kuambia nini ndugu wanaokutazama kutokana na kazi yako? Labda wanaweza wakaja ukawatibu pia, ukawapa ngoma kali wakazisikia, ukawatibu kwa kusikia na kwa magonjwa pia ya mwili.
Ya, maana watu wenye wananiangalia kazi ile naifanya 100%. Ya, najua mimi nishabobea. Ya, ila hakunaga mtu mwenye anajua. Ya, ile kidogo yenye najua naifanya hivyo hivyo. Yote mwenye anataka aje akinitafuta Dogo Alfa Manyasa vanu wanavunjaka wa. Ini Yesu hapo achana.
Na kilichokupa kibezi au kibali cha kusema kwamba mimi naweza nikafanya mziki, au niseme kwa lugha ya fasaha, kilichokushawishi katika kazi ya mziki kilikuwa ni kitu gani?
Kazi ya mziki mwenyewe tu nilipenda kufanya mambo ya mziki na niliona siwezi nikaimba nani mziki yenye tunafanya hapa kwetu kambini, nikaona hapana, nije nibadilike kwanza, nije niimbe lugha za watu wengine huku itakuwa ipo vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, na mpaka sasa unaweza ukatuambia ni ngoma gani, tukiachana na hiyo ambayo mlifanya ya Bana Mwiya, ni ngoma gani ambayo uliitoa baada?
Baada Bana Mwiya kuna ngoma nilitoa Lobilo Mambe. Yeah, na ndo tuliachia video hapo jana tuliachia.
Okay. Na hiyo ngoma vipi, unaona imeuza sana kushinda Bana Mwiya au ni Bana Mwiya ndo bado iko on top katika mauzo?
Bana Mwiya bado inaenda sana. Yeah, bado ile ngoma inaenda ya, inakimbiza sana.
Okay. Na tukiachana na kazi ya uganga wa jadi na muziki unaofanya, ni kitu gani ambacho ulivyokuwa mtoto ulikuwa unapendelea kukifanya zaidi?
Uganga.
Yaani ulioanza toka huko na miaka mingapi?
Nilianza uganga bado kabisa, nipo mtoto sana. Yeah.
Na ni ipi CV yako katika kazi hiyo ya uganga wa jadi?
Uganga wa jadi niliupenda sana. Yeah, kutoka utotoni, maana kuna baadhi ilikuwa inafikia unakuta na mimi naanza kufafaa kama vile wanafanyaga nini. Sasa ikawa hivyo, hatimaye nikapenda, nikafanya nini, nikavifuatilia, bahati nzuri nikafanikisha.
Vizuri sana. Na ikatokea management imejitokeza ghafla na ikakwambia kwamba uchague msanii mmoja ambaye unampenda na tuseme ni chaguo lako ufanye naye collab, ni mmoja tu, haijalishi ni wa kike au wa kiume, ungemchagua nani hapa kambini?
Hapa mimi sibague msanii, maana tukienda kwenye lugha za kubagua hamna. Msanii ni msanii tu, siwezi nikabagua huyu nifanye kazi na huyu, Yoyote mwenye atakuja tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na unaweza ukawaambia mashabiki zako ni chakula gani ambacho unakipika? Nikisema chakula namaanisha kwamba kazi ambazo ziko mezani ambazo bado zinatarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Ni chakula gani, wategemee nini kutoka kwako?
Yeah, kuna kazi nilifanya hapa na Wizi Genge, bado tu hapa tunaachia suni. Yeah, tunaachia. Kuna ngoma kama 4 hivi bado hatujaachia, ila kuna changamoto kidogo. Yeah, ndio ikabidi hivyo, ikabidi tusimame kwanza kidogo. Lakini suni tu tunaachia.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na katika maisha yako ya mziki au kazi yako unaifanya ya mziki, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako?
Maana yani kwenye maisha au kwenye kitu unachofanya changamoto haikosagi bro. Yeah. Unakuta mbona yule vile anafaa kazi gani? Na yeye vile anataka anaimba kwanza ili aende wapi, ili afike wapi. Lazima tu changamoto. Tena mashabiki wanakuwa na kufanya hivyo. Maana hakuna mtu unaweza kupendwa na watu wote, hamna. Yeah. Kuna wengine hivi wanaongea, kabasi wale wanafaa kazi gani? Kuna wengine wanapenda kabisa na yani unakuta roho inalainika kabisa, ya hao watoto waendelee hivi hivi. Wengine wanakataa kabisa. Changamoto kama hizo ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Na swali lingine nadhani litakuwa ni la mwisho kabisa. Vipi ikitokea umeenda sehemu au katika pitapita katika kitaa, mitaa ya kati nini, unapasua pasua, una ramani, unajikatia zako nini, unaenda maskani au unatoka maskani unaenda sehemu zingine unazozijua binafsi, ukapita sehemu ukasikia watu wanasema Alfa ule dogo bana anaweza sana, dogo anapiga kazi nzuri, bana ile kazi yake mimi nakubali, au kazi zake nazikubali, anafanya vizuri nini. Maneno kama hayo ukiyasikia wewe unaweza kufanya nini au unaweza ukajisemea nini katika moyo wako?
Maana tuongee kwa kitu. Mtu ukifanya kwanza kitu, we mwenyewe unakuwa kwa watu wanaongea, yule chali anajua. Lazima ni furaha, hauwezi ukasikia eti huzuni. Ni raha sana mtu, maana hauwezi ukakaa bila watu kuongelea, hapana. Ya, ni lazima utasikia raha na wanaongeaga sana tukipita dogo Alfa, unajua mara nini, poa tu, asante. Yeah.
Asante sana. Nadhani hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa Alfa, ni almaarufu Yesu wa wanawake, na nadhani amesema kwamba ana mengi ambayo ameyapika, hivyo ukae tayari, yani mkao wa kula. Anakwenda kuachia mangoma yake. Kuwa makini, ni bando zako tu, utaenda kumtazama hapo YouTube na usikose kumfollow kwa sababu support yako ndiyo bidii yake ya kazi, na kwamba unampa nguvu za kujituma katika kazi zake, sio tu unaangalia na unashindwa hata kumfollow. Ukiangalia hata nyimbo zake pale YouTube una comment mara moja, mara mbili, mara tatu nini. E bana, asante kwa kuendelea kuwa nami. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.